Fountain Gate ama Singida Big Stars, tunaambiwa Bruno bado hajajipata. Na ni kwa nini? Ni kwamba tu kiungo fundi wa Singida Fountain Gate kutoka Brazil Bruno Gomes amesema ana kazi kubwa ya kufanya kurudisha ubora wake wa msimu uliopita baada ya kukiri kuchelewa kujiunga na timu kumemrudisha nyuma kasi kwamba hadi sasa bado anajitafuta. Anasema nimejiunga na timu kwa kuchelewa, bado sipo imara zaidi, lakini naamini hilo haliwezi kuniondoa mchezoni. Naamini nina muda wa kufanya vizuri na nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho. Usajili uliofanyika unaniongezea changamoto ya kupambana zaidi na utanipa nguvu ya kuongeza ama kuongezea ubora kutokana na uhitaji nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza, alisema Bruno Gomes. Lakini pia tunaambiwa Mateo Anton yeye amempa 5 Che Malone. Kwa nini? Twende sawa. Ni kwamba striker wa Mtibwa Sugar Mateo Anton amesema suala la muda tu ni suala la muda tu kwa beki wakati wa Simba Che Malone Fado kuwa kikwazo kwa washambuliaji kupita eneo hilo. Anasema tumetoka kwenye maandalizi ya msimu ambayo mazoezi yake ni magumu, miili bado haijafunguka vizuri. Pamoja na hayo, mchezaji mzuri unamjua tu jinsi anavyokaa na mpira mguuni, anavyotoa pasi, mikimbio yake, alisema na kuongezea kuwa Che Malone ana uwezo wa kuondoa kwa uharaka mipira ndani ya 18 yao. Ukiachana na hilo, pasi anazotoa zinafika, anajua kumiliki mpira mguu na mkabaji kweli kweli, ndio maana nasema akichanganya ataibeba sana timu yake. Kwa ujumla, Simba anaiona imejipanga, ina wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini pia nikimaliza pale Msimbazi, tunaambiwa kweli Simba imeamua kujilipua bwana ligi kuu. Ni kwamba tu mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameamua kujilipua kwa kutuma maombi bodi ya ligi TPLB ili kucheza mechi yao na Coastal Union. Mechi hiyo katika ratiba iliyotolewa na TPLB haikupangiwa tarehe licha ya kuonekana itakuwa ni Septemba 16 kutokana na mwingiliano wa mechi za kimataifa za timu ya taifa. Hivyo mabosi wa Simba wameona isiwe tabu kwa kutaka ipigwe kabisa kwa kuhofia kukaa mwezi mzima bila kucheza mechi. Kwa mujibu wa taarifa, Simba itarudi uwanjani katika mechi za raundi ya 4 kati ya Oktoba 3 na 4 kwa kusafiri hadi Mbeya kuvana na Tanzania Prisons. Hivyo wanaona ni vyema wacheze kabisa mechi hiyo dhidi ya wagosi hao ambayo haijapangwa tarehe kama ilivyo kwa zile za Yanga na Namungo na Azam na Singida Fountain Gate zitakazochezwa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, timu hizo nazo zitakuwa na mechi nyingine raundi ya 4 ndani ya Septemba. Ni Coastal Union watakaocheza na Tabora United, Namungo na Mashujaa FC, Azam FC na Yanga pia baada ya kucheza raundi ya pili itacheza mechi zake nyingine dhidi nyingine za ligi kuu Oktoba mwaka huu. Azam FC itakuwa ugenini Oktoba 3 kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kuivaa Dodoma Jiji. FFC itaikaribisha Yanga ndani ya uwanja wa Highland Estate wilayani Mbarali. Mechi hiyo itachezwa Oktoba 4 mwaka huu. Simba kwa kutotaka kuwa na kiporo imeomba mechi hiyo dhidi ya Coastal ipigwe kabisa Septemba, na tayari wametuma ombi kwa bodi, na kama likikubaliwa ama itakataliwa pia, basi mechi hiyo itachezwa na za wenzao Yanga na Azam mapema Oktoba. Habari za ndani pia zinasema mabosi wamekubaliana na kocha kutokuwa na viporo, kwani wakati mwingine huwa vinachosha wachezaji. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kwa takriban dakika chache hizi. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo kubwa ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swale, lakini Talimshana pia utakuwa hujakosea. Tufuatilie Instagram ikiwa ni Talent TV Tanzania, Facebook Talent TV, lakini pia haya hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Nikukumbushe tena, hii ni Talent TV na tunaamini everyone has talent. Ciao.